Unafuatilia kombe la dunia kidogo?
Eh?
Unafuatilia kombe la dunia, michuano kombe
Kombe la dunia, yes. Bahati mbaya Afrika tukufanya vizuri sana.
kabisa. Jana ndo ni 16 bora ilianza. Tumeshuhudia vigogo kama Portugal na Ureno na wameondolewa kabisa, na baadhi ya watu wakasema ladha ya mpira sasa itapotea, Ronaldo yuko nje, Messi yuko nje.
Argentina na Ureno.
Yani sasa sasa hivi imekuwaje? Kwa upande wako labda unafuatilia mpira na unazungumzaje michuano hii?
Nakumbuka jana kakaangu Makonda aliposti kwamba wabongo wakicheza kwenye timu za wa Afrika, yani kwa ujumla tukicheza kwenye timu za Ulaya tunafanya vizuri. Nadhani kwa sababu Ufaransa aliweka pale kikosi chake, wengi walikuwa ni Waafrika na wanaonekana Ufaransa kufanya vizuri. Kwa kimsingi bado Afrika tuko nyuma sana, manake kuna haja sasa serikali zetu kuweka kipaumbele kwenye michezo. Nimefurahi Kagame kwenye CECAFA yeye ndo kama sponsor Kagame Cup. Kwa hiyo tukipata viongozi wa nchi wakaamua kuweka priority ya michezo na kuamua kusupport, mimi naamini tunaweza tukafika mbali sana nchi zetu za Afrika, lakini kwa kweli bado, na nadhani kwenye kombe hili la dunia safari nadhani Ulaya wamejipanga vizuri zaidi. Kama hivyo Argentina nayo ndio tulikuwa tunaitegemea, nayo sasa hivi imetoka. Kwa hiyo hali si nzuri sana. Kwa hiyo matarajio labda England anaweza anachukua kombe. Kwa namna
Mfano leo anashuka dimbani Russia, tuzungumzie kidogo kwa upande wako. Wewe mpira wako unaangalia nyumbani ama kwenye simu? Kwa sababu sasa hivi kuna app inaitwa Kwese iFlix ambayo unaangalia michuano hii live mtandaoni kabisa na bila wewe unaangalia michuano hii nyumbani ama
mara nyingi naangalia nyumbani kwenye TV.
ukiwa busy sana?
Maana nikiwa busy sana hata online. Sababu wakati mwingine mnakuwa barabarani, ligi inaendelea, kwa unaweza ukaangalia pia kwenye simu na maisha kaendelea. Kama jana nilikuwa njiani, kwa nasikiliza pale Argentina, nasikitika tunasema Messi wangu basi tena. Kwa kweli inasikitisha, lakini ndio hivyo. Na sisi Afrika tujipange. Maana umeona Nigeria tumeishabikia sana, afu mwisho wa siku kwa kweli Tunisia, yani hali si nzuri, tunapata tabu sana.
Tunapata kweli, tutapata sababu sana.
Kwa kweli, kwa kweli.
Sasa sana mheshimiwa kwa muda wako.
Nashukuru sana, asante.